Niliwaita hapa na nikatangaza kwamba shule zitafunguliwa rasmi na vyuo kuanzia tarehe 1 mwezi wa sita na kwamba mitihani ya kidato cha sita itaanza kufanyika kuanzia tarehe 29 mwezi wa sita. Sasa baada ya maelekezo hayo ya serikali, tumeshuhudia shule zikianza kutoa maelekezo kwa wanafunzi na maelekezo tofauti tofauti kwamba wanafunzi wanapofungua waende, wengine wanasema waende na lita 2 za spiriti, wengine wanasema sijui waende na limau za kavu za unga, sijui tangawizi na vitu vingine, na unakuta kila shule inakuwa inatoa maelekezo yake tofauti, wakati swala la virusi vya korona ni swala la kitaalamu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ndio imekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu kwa umma na kuwaelekeza Watanzania ni mambo gani wanapaswa kuyazingatia ili kuepuka kuenea kwa virusi vya korona. Sasa ni katika muktadha huo, na kama ambavyo hata Mheshimiwa Rais alivyokuwa anatoa maelekezo ya kufungua shule, aliagiza kwamba wizara yangu ishirikiane na wizara zinazohusika ikiwa ni pamoja na Wizara ya Afya ili kuweza kupata mwongozo ambao utazingatiwa shule zinapofunguliwa. Sasa Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya imekwisha toa mwongozo huu hapa ambao unaainisha mambo muhimu yanayopaswa kuzingatiwa na shule pamoja na vyuo vinapofunguliwa. Kwa hiyo lengo langu ni kutoa msisitizo kwamba shule na vyuo vizingatie huu mwongozo wa Wizara ya Afya, na sio kila mtu anakuja na maelekezo yake. Na mambo makubwa ambayo yamesisitizwa katika mwongozo huu ambao umetolewa na Wizara ya Afya, kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na maeneo ya kunawa mikono kwenye maji ambayo yanatiririka na sabuni. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi. Kwa hiyo katika maeneo ya kuingia kwenye mageti ya shule au vyuo, katika maeneo ya madarasa, mabwalo, waweke vitu vya kunawia, maji yanayotiririka na sabuni. Na Wizara ya Afya katika mwongozo huu ambao umesainiwa na Waziri wa Afya inasisitiza kwamba matumizi ya sabuni na maji tiririka ndio iwe njia kuu ya usafi wa mikono. Kwa hiyo swala la vitakasa mikono hiyo ni kama ni kitu cha ziada, lakini isiwe ni lazima. Kitu cha msingi ambacho kinapaswa kuwepo ni uwepo wa maji yanayotiririka na sabuni. Lakini pia kama vitakasa mikono vitakuwepo, basi ni muhimu wazingatie vile vigezo ambavyo vimewekwa. Lakini Wizara ya Afya imekataza kupeleka spiriti shuleni, kwamba ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwanza spiriti inaweza hata ikawaka moto ikaunguza mabweni, lakini hata spiriti ni kilevi, mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla, tunapaswa kuhakikisha kwanza maji yanayotiririka, ndio mwongozo wa Wizara ya Afya. Lakini pili, inashauriwa na wazazi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wawapatie watoto wao barakoa ambazo zimeshonwa kwa kitambaa, ambazo mwanafunzi anaweza akafua, anaweza akapiga pasi, kwa hiyo anaweza akaitumia mara kwa mara. Lakini vile vile wanafunzi wanapoenda shuleni wazingatie umbali kati ya mtu na mtu, wajiepushe kusongamana, iwe ni katika majadiliano, iwe ni katika darasa, iwe ni katika bweni, iwe ni wakati wa kula, waendelee kuzingatia taratibu ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi naweka msisitizo, lakini mwongozo huu hapa umetolewa na Wizara ya Afya na tutahakikisha kwamba taasisi zote zinaupata na watu waache kutumia korona kama kitega uchumi. Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, hali ya maambukizi imepungua. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa.
Hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Hapa hakuna kitega uchumi. Hapa tulikuwa na tatizo kama taifa, tumeungana pamoja, tumeweka na maombi, Mungu wetu ametusikia. Sasa tusianze kuumizana kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango ambayo haina uhalali wowote. Wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo naomba ni wasisitize wale wanafunzi ambao walikuwa hawajakamilisha ada zao wahakikishe sasa hao ndio wanafanya malipo ili kuziwezesha shule kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hapa kuna pande mbili, wale ambao walikuwa hawajakamilisha malipo ya ada wakamilishe ili shule ziweze kufanya kazi yao vizuri, lakini wale ambao walikwisha kamilisha na walifunga kwa sababu kulikuwa na tatizo warejee shuleni kuendelea na masomo kama vile ambavyo waliachia bila kuwa na michango na ada za ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini mtanisaidia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania ili tuondoe sasa hofu na wasiwasi. Na Mheshimiwa Rais kila mara anakuwa anasema kwamba tuondoe hofu. Sasa unapowaambia kwa mfano mtu aende na kilo 1 sijui ya malimao ya unga, mimi kwanza ukiniuliza malimao ya unga yanauzwa duka gani sijui. Kwa hiyo hata unapoimpose vitu ambavyo labda hata upatikanaji wake ni mgumu, tutakuwa tunatengeneza hofu. Na kila mara kiongozi mkuu wa nchi amekuwa akisema kwamba tusitumie korona kutengeneza hofu. Hata tangawizi kilo 1 ya unga mtu anaipata wapi? Kwanza kilo 1 ni nyingi, mtu anaenda kukaa shuleni mwezi mmoja na wiki 2 na kilo 1 ya tangawizi, ili koo litabaki salama? Yaani awe na kilo 1 ya tangawizi kwa muda wa mwezi mmoja, awe na kilo 1 ya malimao inapita kwenye koo. Tuangalie pia na afya za watoto. Tunachoshauri shule, tuendelee kuwa tunawapa vyakula ambavyo vinakuwa na vitamini C, kwa sababu ugonjwa unakuwa unaambatana na masuala ya mafua, vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo katika vyakula ambavyo vina zinki hata kwenye maboga yanapatikana. Kwa hiyo tungetumia zaidi katika vyakula vya asili badala ya kuwatuma wanafunzi wapeleke vitu ambavyo ni vitu vya kutengeneza, vitu ambavyo ni artificial, ambavyo huwa wataalamu wa afya wanatushauri kwamba ukila vitu ambavyo ni vya artificial mara nyingi ndio vinavyokuwa vinaletea hata magonjwa mengine kama hata kansa na magonjwa mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo tuzingatie mwongozo uliotolewa na Wizara ya Afya na shule zikakamilishe jukumu lake la kufundisha, na tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba hali ya maambukizi ikiwa vizuri, basi tutaendelea kufanya tathmini na hata wanafunzi wengine waweze kurudi, na wengine watakaporudi utaratibu ni huo huo, hakuna kuweka malipo ambayo ni ya ziada. Korona isitumike kama kitega uchumi kwa shule au na.